Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji naye mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Mbele yako tuna kijana mwenzetu ambaye kwa ukaribu sana na yeye ni moja kati ya wadau wa mziki na anafuatilia mziki kwa hali ya ukaribu sana. Tutaenda kupiga naye story. Tunafahamu kuna mambo mengi yanayoendelea saa hizi tangu BASATA watangaze nominees ambao wanagombea ama wanawania tuzo za muziki nchini Tanzania kwa maana TMA. Kumekuwa na malalamiko mengi sana. Yeye kama mdau wa muziki, msimamo wake upoje na nani ambaye anahisi anaweza kaondoka na tuzo nyingi zaidi, atatujulisha hapa hapa. Kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Brother, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kinyonge sana vipi?
Hamna, sipo kinyonge.
Au si? Na umepoa sana mwanangu, shida nini?
Bado sijawaka, sijui sijawaka, sijacheka kichwa sawa.
Au si?
Ndio.
Aisee, mwanangu, ningependa kufahamu kidogo kwa majina yako unaitwa nani?
Jina naitwa Amili.
Amili. Amili ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Tanga.
Tanga. Okay. Amili, kwa ufupi sana labda tungependa kupata a short background yako. Umezaliwa Tanga hapa hapa au maisha ndo amekufanya ukawa Tanga?
Nimezaliwa Tanga hapa hapa.
Soma.
Kusoma nimesomea hapa hapa. Kila kitu hapa hapa. Yaani ndo yaani sema ndo kwetu yani.
Okay. Sawa sawa. Na moja kati ya kitu ambacho kwako wewe, yani mambo ya kiyumba, unajua da, hii ndo burudani yangu kubwa sana, ni nini bosi wangu?
Bora muziki.
Muziki.
Sina burudani nyingine zaidi ya muziki.
Ya muziki.
Kutoka kazini mwenyewe nikiingia mambo yangu, nasikiza zangu muziki tu, sinaga mambo mengi yani.
Mambo mengi. Wewe sio mtu wa totos.
Totozi kama kawaida. Totozi naacha vipi bwana? Totozi naacha vipi kifano?
Okay, na mziki of course, mziki ni burudani na ni sehemu ya watu wengi sana ambao wanapenda aina hiyo ya burudani. Kwa mfano wewe kama wewe bwana Amile.
Amili.
Okay, wewe kama wewe bwana Amile, ni mziki gani ambao unaufuatilia zaidi? Je, ni wa hapa hapa nyumbani, mbele, au wewe ni mdau wa mziki upi hasa?
Yaani muziki ninayofuatilia ni ya hapa hapa na Nigeria.
Na Nigeria.
Sina sehemu nyingine zaidi ya
Au unasema? Kwa hapa tukikwambia nitajie wasanii wako pendwa watatu kwa tukianzia na nyumbani. Namba 1 ni nani? Namba 2 ni nani? Namba 3 ni nani?
Namba 1 Harmonize, namba 2 Marioo, na upande mwingine Platform.
Tatu.
Mwanangu wa nyumbani usimpingi.
House. Da, Harmonize. Kwa nini Harmonize awe namba 1 na si Marioo kuwa namba 1 kwa upande wako?
Hamna, ni mapenzi yangu mwenyewe, namkubali sana yule jamaa.
Kubali.
Konde namkubali sana, namuelewa yule jamaa.
Okay. Kwa nini unamuelewa? Swali langu narudi pale pale. Kwa nini unamuelewa zaidi Harmonize na sio wasanii wengine?
Hamna, muziki anaopiga. Na vitu na maisha aliyopitia. Kwa nani sijui semeje yani kuhusu yule jamaa. Najua kusema kweli.
Okay. Lakini kuna tetesi wanasema Harmonize wanaomkubali zaidi ni vijana wahuni kwa sababu anaimba mziki wa kihuni, lakini pia yeye mwenyewe muuni vile vile. Wewe unakubaliana na hii statement kwamba Harmonize ni muuni ndio maana wahuni wengi wanamkubali?
Kuna muziki wa Harmonize, kuna vijana na wazee, yani ule ni muziki wa wote. Hauna ubaguzi. Anasema muziki wa nini huyo labda tu amfagilia Harmonize, ila Harmonize muziki yake yote mimi naielewa na najua yule jamaa muziki yake anaipangilia yote. Hata ukisikiliza mwenyewe ndio kuna muziki mingine ndio anazingua, analalamika nini kuhusu msichana wake, lakini mmoja wapo ya idea.
Okay.
Ndio.
Tukikwambia tutajie baadhi ya nyimbo ambazo unazikubali zaidi kwa Konde, hata mbili tatu hivi.
Mbili tatu. Nyimbo ya kwanza ni alo ile nyimbo yake moja hivi.
Kamwimbia nani huyo? Au
Yule jamaa wala. Da. Yaani ukiniambia nyimbo moja, yaani nyimbo zake sema kama zaidi ya 10.
okay, zote unazielewa.
Nazielewa.
Sawa, turudi kwenye ishu moja ya msingi sana. Mwaka jana bwana Harmonize aliondoka na tuzo tatu mara baada ya TMA kutangaza kuzirejesha tuzo nchini Tanzania. Mwaka huu Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC, watu ambao wanamfagilia Harmonize wametamba kwamba una uwezekano akazizoa tuzo nyingine nyingi zaidi msimu huu. Kwa upande wako, unahisi ile consistency alionayo Harmonize inaweza ikamfanya akapata tuzo nyingine nyingi zaidi tena msimu huu?
Uhakika huo upo. Hakupata tuzo yule mtu kwa sababu anajitahidi, anapambana sana. Umeona? Na kwenye mziki yani yule akoseaji. Kwa hiyo mimi namuombea na nina uhakika tuzo lazima apate Harmonize.
Umejipanga kumpigia kura lakini?
Mimi kula nampigia yule jamaa. Kwa kula nampigia. 100%.
Lakini anasema kapendelewa sana jamaa, kawekwa kwenye categories nyingi wakati ambao takiwa pambane nao, kwa mfano Mbosso, akina Rayvanny hawajatendewa haki na wamelalamika kwamba design kama jamaa anabebwa hivi.
Hamna chochote, ni roho tu, roho mbaya. So unajua haya maisha, unajua kila mtu haya maisha, unajua maisha vita. Kwa hiyo sasa yule pale anapopambana kuna watu hawapendi. Umeona? Kwa hiyo wanaona kama ile wao wanapendelewa, lakini yule dogo anajua. Wewe kwa sababu gani hawajaonekana? Kwani wasanii wako wangapi bwana Bongo hapa? Kwa nini kaonekana yeye anajua? Umeona? Kwa hiyo sasa wanacholalamika wao ni nini sasa? Kwani wao wana tuzo ngapi? Kwani hawajawahi kupata tuzo?
Wamepata.
Sasa kwa sasa yule kupata tuzo ni riziki yake, ni riziki moja hapo ya kazi. Ile ni kazi tu. Kwa mpaka amefikia pale amepata wala hajapata, ina maana wale wameshindwa.
Kwa upande wako wewe kama wewe, watu wanalalamika tuzo hazitendi haki na stuff kama hizo. Wewe unasimama wapi? Unasimama na BASATA kwamba wanatenda haki, nominees waliowekwa ni sahihi, au unasimama na kina Baba Levo ambao wanasema wanatakiwa wafanye marekebisho, hawakutenda haki?
Marekebisho gani? Kama yapi marekebisho?
Kwamba kuna wasanii waliwekewa nyimbo ambazo ni nyepesi tofauti na walizosubmit wao.
Kwa hilo bwana mimi hapo Maana tuzo tuseme kama michezo tu. Umeona bwana kwenye kuchambuliwa. Bwana muziki ule unachambuliwa ujue bwana. Kwa hivyo wakifuatilia mambo yao pale wanaangalia mtu gani tumpe tuzo, ni kama kwenye mipira tu, kwenye nini ya wanaita sijui ya kuchagua nini yale. Kwa hiyo ndo kama hivyo tu.
Okay. Turudi upande wa pili. Wengi tunafahamu kwamba tusingemjua Harmonize bila Diamond Platnumz, iko wazi, bila WCB. Lakini anasema ni miongoni mwa jamaa ambao wameondoka WCB mpaka saa hizi ni kama hampi heshima anayostahili Diamond.
Hamna bwana, sio kweli, heshima ipo na wale watu wale yani wale pale tuseme ni mashabiki ndio yani wanatengeneza mabifu, ila hamna bifu kwa wale watu. Wale watu wana tuseme yani mashabiki na machawa ndio wanafanya yani kwamba watu wanaonekana hawapatani, ila wale watu wanapatana. Umeona bwana? Ila kwa hilo mimi nakataa kusema eti Harmonize na Diamond wana bifu. Hamna bifu pa.
Lakini unahisi heshima anayostahili Diamond Platnumz anapewa na Harmonize au na mashabiki wa Harmonize?
Kwa heshima Harmonize, kwa heshima kumheshimu ule mtu anayo, na ninavyohisi mimi ninavyojua, najua Harmonize anamheshimu sana Diamond na hawezi kuja kumshusha. Ila wanaosababisha wale waonekane kama wanachukiana ni mashabiki na machawa. Ila Diamond na Harmonize hawana bifu wale.
Wewe huwaelewagi macha.
Machawa sielewagi wewe. Sasa watafuta riziki tu. Wanatafuta riziki. Sasa kama hivyo sikivi asikompambia kama ile mfano labda wewe hapo una hela. Umeona mimi sina hela. Na kufuata wewe hapo hivi. Sasa lazima nitakuletea show bwana, kuna vitu vingine yani hata kama kuna ndugu yako anakuja nini ile, kwa hiyo mimi nitakuwa kama mpambe ili nipate riziki pale, si unajua? Maisha yaende. Alafu huko mjini watu hawezi kuishi yani bila ujanja. Si unajua bwana? Maisha mjini wanajua wenyewe, si wenyewe wasanii. Kwa sasa ile tuwekee maanani, yani tusiwaamini sana, wala wanatafuta riziki tu.
Wewe kama shabiki wa mziki mzuri ambaye unampenda Harmonize, by the way, hakuna ambaye anaweza kukupangia umpende nani kwa sababu mziki ni hisia bwana. Una kipi sasa cha kuambia Baba Levo, H Baba, Mwijaku ambao wewe unasema ni machawa huwaelewi? Una kipi cha kuzungumza na kuambia mashabiki wengine?
Hao kina Baba Levo na kina Mwijaku wapambane na hali zao, wafanye kazi zinazowahusu. Yaani wasifuatilie mambo.
Au sio?
Sitaki niongee sana wakaniona kama mtoto mchawi ni nila, ndo kama hivyo.
Kwamba Unachawia milango yao ya riziki bwana.
Ila wapambane tu na hali zao. Kama kuimba waimbe, wafanye mambo yao, shughuli zao, angalie familia zao. Uchawa upo tu, ndio zile kazi kama kazi, lakini isipitilize. Uongo bwana, isipitilize kweli.
Sasa bwana boss kubwa Pengo, kuna ishu moja hivi bwana. Tunaona Akili, Chidi wameondoka Konde Gang, Angela anaondoka pale. Tatizo nini? Watu wengi wanasema jamaa design kama mtonyo hana saizi, anashindwa kuendesha hao madogo. Ibra mwenyewe design kama hapewi promotion ya kutosha. Huoni kama bro anayumba hivi?
Da, kwa hapo bwana sijajua. Ila kwa kuondoka wale sio kumbe eti Harmonize ana hela. Harmonize ana hela. Sema sio mshamba wa hela. Kwa hiyo ile akimuona mtu anazingua anamkacha. Umeona bwana, kama Angela yeye mwenyewe kazingua mwenyewe. Harmonize ana makosa yote kusema ukweli. Mwana mimi naongea sio chawa, yaani mnaoniona hapa mimi sio chawa. Mimi ni mtoto tu wa mtaani, unajua?
Sawa, wewe ni mtoto wa kitaa na sio chawa. Mimi nakurejeshea tena swali kwako. Je, ni sahihi kumlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz? Wale tunawashindana, Harmonize bora, Diamond amgusi, sijui nini na nini. Unahisi ni sahihi?
Naona sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Kwa sababu gani? Harmonize yule pale tukisema tumshindanishe na Diamond. Yaani sawa na mtu labda mtoto yaani umfundishe kazi mwenyewe alafu baadaye umeona? Au unachukulia mfano kama mimi hapa, mimi dereva wa bajaji, si umeona?
Yes.
Wewe umenifundisha mimi bajaji. Umeona? Kesho na kesho kutwa labda mimi na mimi nimekuwa maarufu sasa, najulikana sasa. Unajua kuna ile kujulikana, kuna wengine kila mtu na uchangamkaji wake. Unapochangamka kwenye kazi ndio vile unapojulikana, hekima nini. Kwa hiyo yule pale, yule na Diamond na Harmonize huwezi kuwachonganisha. Wanaochonganisha wale ni mashabiki na machawa wasiompenda Harmonize. Kwa sababu gani? Watu walivyotoka, yani Harmonize alivyotoka WCB, yani wote walikuwa wanamuonea nini?
Yeah.
Gere kama hivyo. Kwa hiyo ile kusema eti mimi kumchonganisha Diamond na Harmonize siwezi. Alafu naomba kutangulia sio kufika. Unajua bwana.
Kwa anaweza kawa ameanza Diamond Platnumz lakini akapitwa na Harmonize.
Mimi simaanishi hivyo, nimesema tu.
Mbona tukataa wala?
Sikatai, ila ndo kama hivyo. Diamond mimi kwangu mimi Diamond na Harmonize siwezi kuwachonganisha tu kwamba Diamond Harmonize anajua sana. Hakuna. Ndio anajua, lakini unaangalia huko alikotoka. Katokea wapi, katobolea wapi. Je, bwana, siku zote atakuwa kwenye maisha mtu alikufanya umetoboa maisha, sio kumdharau. Na kwa mtu anavyoniambia eti Harmonize anamdharau Diamond, maana muona uchawa tu. Atafuta riziki. Kwa hiyo sasa hadi mimi ukiniambia ati Diamond na Harmonize ndio uniwekee hapo niwachonganishe, siwezi. Pale wale wote wanajuana. Sasa mimi nitasema eti Diamond na Harmonize anajua. Harmonize anajua. Afu baadaye kesho na kesho wenzako wako ndani wanapiga story, wanaongea mambo yao. Umeona bwana? Ndio kama hivyo yani mimi
Nakupata sana mwanangu, nakuelewa mno kwamba sometimes tuache mziki uzungumze zaidi na tupunguze maneno. Ikitokea Harmonize huyo hapa papo, utamwambia nini?
Harmonize huyu hapa papo, yani kwamba nimekaa naye.
Zungumza na Harmonize. Una kipi cha kumwambia? Wewe kama una kipi cha kumwambia personally, kama shabiki, kama mtu ambaye unapenda mziki wake, ungemwambia nini Harmonize ukikutana naye?
Yani ndo hapo sasa sielewi kwanza yani kwanza sielewi nitakutana naye kimazingira gani. Si unajua bwana, kukutana naye mtu utakuwa kutana naye labda na mazungumzo naye, ni mawasiliano naye, nimemfuatilia kwenye mitandao bwana, ni blaza, labda kama mimi najua kuimba naweza nikamfuatilia, umeona? Au kama nimekutana naye tu kampa salamu kwa sababu sinamkubali. Ndio hivyo.
Sawa, kama shabiki sasa una kipi cha kumwambia?
Mimi acha kumwambia mimi ni blaza kwamba apambane, ajitahidi, asikate tamaa. Wachawi wapo. Haya maisha. Unajua asisikize maneno ya watu, apambane. Kuna wengine wanasema sijui kuhusu sijui analalamika sana kuhusu mapenzi. Hayo wote ni wivu tu. Sasa pale pale mwenzako analalamika mapenzi, pale ndo anakuingiza. Anapoingiza hela anakupata idea sasa. Uongo bwana.
Kwa tumwache Harmonize aendelee kumlilia Kajala.
Kwa Kajala yeye sasa hivi kashajitoa. Alikuwa kamlilia, unajua maana mapenzi jinsi yalivyo. Mapenzi pale unapoanza kuachwa pale. Kama mtu umempenda.
Lazima upagawe bwana kusema ukweli. Ila mapenzi ni kama kifo, ndugu yako akifa leo, kesho kesho kutwa ushasahau. Kule kashasahau kapata mwenza aliotulia naye. Tuone mbele kitakachotokea na huyo aliompata sasa hivi. Unajua? Kwa tusikize majibu. Na akiachwa kama kawaida ngoma mpya inatoka.
Bwana Harmonize akiachwa ngoma mpya.
Na mtipulo unaingia.
Jamaa na maneno sana, eti mapenzi ni kama kifo bwana. Ndugu yako akifa leo kesho unamsahau. Kwa ukiachana na mpenzi wako kesho unamsahau.
Unamsahau tu.
Au si?
Kwangu mimi namsahau tu.
Ex ushamsahau?
Nishasahau.
Au ni
Sio ex, my ex. Yaani nimesahau. Sasa hiyo sijui.
kama wangapi?
Maana unajua mimi naacha tu.
Au si? Huyu ni mwamba bwana, tumepiga naye story hapa kadhaa na ameweka wazi kuhusiana na life lake, lakini moja kati ya vijana ambao wanajitambua na wanafuatilia mziki mzuri. Kikubwa nilichokipenda kwake ni kwamba sisi kama mashabiki wa mziki mzuri, let us keep on supporting our artists. Tupende mziki wetu, tushabikie mziki pasipo kuingiza hizi beefs na chuki ambazo hazina maana. Hii ni Hatua TV. Wewe una maoni gani juu ya hiki alichokizungumza mwamba? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujawa na familia, maana Hatua TV with you everywhere.
Yeah.